Chokoza mjini nani chokoze, lakini mimi nakwambia ngao yangu ni Mwenyezi Mungu. Kuna binadamu wanapenda kuwachokoza watu mjini, watu wanawatazama tu. Nigombane na wewe kwa vimbwisi hivyo kama mshangiliaji wa Mtibwa Sugar bwana. Nagombana na nini ndugu yangu, una kisigino kama mkate wa boflo. Kabla hujagombana na mimi ndugu yangu, kwanza kasugue gaga mjini. Mwanamke umechanika miguu kafu keki 50, alafu unataka kugombana na watu mjini. Tafuta chocho la kutokea mjini, lakini mwenzio ngao yangu Mungu tu.
Nakwambia yule mama na yeye mimi nina wasiwasi, anaruka naye na ndege yake ya usiku. Ana shamba yule la misukule. Wewe hujui, mimi ananikabaka kwambia ananikaba. Tunakabana, tunapigana. Mimi haniwezi mchana wala usiku, tunakabana. Tukiamka asubuhi. Akisa mimi. Naona ndo anawachukua nyinyi wote enda kuwapigisha kwato. Mkiamka asubuhi mna mavumbi kama mmevaa soksi. Mimi nimeaga kwetu. Siguswi ovyo ovyo, wala kwa mdomo wala kwa mailizi. Wasogeki kwa ndumba. Ukichanja nyao mimi nimechanja ulimi. Ndio.
Yaani
Mjini hapa ubunifu muhimu.
kweli mule ndani kila siku tunaumwa umwa.
Mama anaruka yule, mama ndege rockets. Mama kama kimondo. Akitoka hapa break ya kwanza anaenda Afghanistan. Unafanya masiala na ule mama. Tuachane na hayo ndugu yangu. Ishakupa we mwanamme.
Mwacheni shoga yangu jamani, yuko na mkwewe wanaishi vizuri, hata kama anaishi kwenye nyumba ya mkwewe, nyinyi wakulungwa inawahusu nini? Maana mnataka kumfuatilia mwanamke wa watu, anakwambia anamheshimu yule alomleta rumo. Sasa kwa taarifa yenu, mwacheni mwanamke wa watu. Siku ya mimba ilipoingia anajua Mungu, siku atakayojifungua anajua Mungu. Nyinyi sio manesi na mikasi mkononi. Tena mumkome mdada wa watu, mwacheni aishi na mume wake, aishi na mkwe wake vizuri. Acheni kumfuatilia jamani. Haya mambo ya kufuatiliana mpaka lini? Maisha ya kumfuatilia binadamu mwenzio mpaka lini? Jamani ye dada, popote pale ulipo, tena naona kama umesimamisha mishipa sana kuongea na binadamu. Binadamu ndugu yangu hawazoeleki kama ngozi ya futi.